Kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Moja ya vitu ambavyo vitakavyokusaidia katika chaneli hii ni kuweza kukusaidia kuweza kutibu ama kujifunza elimu ya tendo la ndoa na sayansi ya mapenzi kiundani zaidi na kimapana zaidi, ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo katika ndoa yako, zipo katika mahusiano yako. Sasa siku ya leo tunakwenda kuongelea namna gani ambavyo unatakiwa utoe ushirikiano. Kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Kwa nini tunasema hivi? Nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana za upande wa malalamiko ya wanaume ambao wanalalamika kwamba wake zao wanawaachia kila kitu. Yaani mara baada ya mwanaume kumaliza raundi ya kwanza, basi mwanamke ashughuliki kwa chochote. Sasa hii ni makosa. Lakini tumekuwa na dhana potofu katika vichwa vyetu, hasa hasa upande wa wanawake, kwamba mwanaume ndiye anayetakiwa kufanya kila kitu katika tendo la ndoa. Yaani mwanaume huyo akuandae, mwanaume huyo akulambelambe, mwanaume huyo akubebe, mwanaume huyo akubusubusu, lakini wewe ushughuliki kwa chochote. Sasa hii mimi naita ni dhana potofu na ni ushamba katika mapenzi. Sasa mwanamke hutakiwi kuwa mshamba katika hili. Kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Usibweteke katika hili. Ukibweteka kuna uwezekano mkubwa ukaibiwa mume wako na mume wako akachukuliwa na mtu mwingine. Sasa usije ukalalamika katika hili. Kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Ni lazima uhakikishe unatoa ushirikiano kikubwa wa kiwango kikubwa sana kwa mume wako. Anza kwanza kwa kumwandaa. Lakini pia unapomaliza kumwandaa, mwanamke na mwanaume wote muweze kuandaana. Mume wako amemaliza raundi ya kwanza, mhamasishe. Anza kumwandaa kama vile ulivyoanza kumwandaa kabla mjaanza raundi ya kwanza, ili uweze kumhamasisha uume wako uweze kusimama kwa mara ya pili. Kama hujui namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume, hakikisha umenipigia simu, nunua video zangu ambazo zitakusaidia jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume kikamilifu, ili ujifunze namna gani ya kuweza kutoa ushirikiano kwa mume wako. Mnapokuwa mnatombana na mume wako, mnashiriki tendo la ndoa na mke wako, nawe pia toa ushirikiano wa kiwango kikubwa. Usikae ukabweteka. Wanaume wengine wanasema mke wangu anakaa kama gogo tu. Toa ushirikiano wa kiwango kikubwa, nawe pia anza hata kukata kiuno, jifunze. Kama hujui kukata kiuno, nunua video zangu zitakusaidia. Kama hujui kutoa ushirikiano pia katika hili, nunua video zangu, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, zitakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Usije ukategemea mke wako tu, usije ukategemea mume, wote mnatakiwa muweze kushirikiana katika hili. Lakini kingine ni kutoa ushirikiano endelevu. Usitoe ushirikiano leo alafu kesho kakaa tu. Hapana. Wanandoa wengi wamezoea kujisahau. Leo atafanya hivi, kesho atafanya. Hakikisha chochote unachomfanyia mume wako, chochote utakachomfanyia mke wako, unafanya kwa mwendelezo. Toa ushirikiano ambao utakuwa ni ushirikiano ambao ni endelevu kila siku. Usifanye leo kwa sababu unahitaji upewe hela ya kitenge. Usifanye leo kwa sababu ulimkosea mke wako. Hapana. Toa vitu vya tofauti tofauti, lakini viwe ni endelevu kila siku kwa mke wako, kwa mume wako. Hali ambayo itakayochochea hisia za kimapenzi kwa mume wako, hali ambayo itakayochochea mume wako akatamani kwenda raundi nyingi zaidi, hali itakayochochea mke wako kuweza kufika kileleni kwa urahisi. Mtazamaji, kufika kileleni ni ushirikiano baina ya mke na mume. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama channel hii, nakusihi usisahau kusubscribe katika channel hii. Kuna button imeandikwa subscribe hapo chini, hakikisha umesubscribe ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Lakini pia nakushauri kama ni mwanamke au ni mwanaume, hapo chini katika video hii kuna sehemu imeandikwa share. Hebu nenda ukashare video hii kwenye WhatsApp. Mshare hii link ya hii video, mtumie mke wako, mtumie mume wako ajifunze. Mwambie mke wangu kuna link nimeshare na wewe kwenye WhatsApp yako, hebu ifungue hii link, itakupeleka moja kwa moja YouTube, uende ukajifunze. Inawezekana unashindwa kuongea naye, inawezekana unashindwa kumwambia.
Share link kwake, mtumie video hata kwa njia ya WhatsApp, itamsaidia kwa kiwango kikubwa. Akiangalia video kuna kitu atajifunza, iwe ni mke wako, iwe ni mume wako. Namba yangu ya simu hii hapa 0765-493-645, 0765-493-645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.